Mwana Skonga, mambo vipi? Najua ukishasikia hii kengele tunajua kabisa Skonga ipo tayari. Na karibu tena basi, mimi dada yako mkuu Rebecca Muna niko tayari kuongoza kwenye kila kipengele cha Skonga, yani kimbweta Q&A, vipengele ni vya leo viko vya moto moto moto, usipange kukosa kutoka kwenye runinga yako. Jamani jamani, yajayo yanafurahisha na I'm already excited. Leo nimekuja mpaka shule ya sekondari Liwiti ili kujionea maarifa, burudani na kupima ujanja wa maakili wa wanafunzi wa wanaskonga wenzangu, au sio? Mwana Skonga, najua uko tayari, kipindi tayari tumesha kufungulia Skonga. Sasa tunaenda kwenye Q&A kujionea maarifa walionayo wanafunzi, maujanja ya akili. Hai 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 hai. Njoo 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 njoo. Ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Godson.
Nani?
Godson.
Godson.
Ndio.
Godson anasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza.
Cha kwanza. Nahitaji unitajie nomino mbili za dhania.
Nomino mbili za dhania ni mfano wake ni Mungu na mizimu.
Kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Kwa tuna shine ama tunashtuka?
Tuna shine.
Kweli tuna shine?
Ndio.
Haya, tu shine. 1 2 3, shine. Nimemuona mwanafunzi hapa. Ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwamvua.
Mwamvua, unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Sawa kabisa. Mimi nahitaji kujua ni kiungo kipi kinachodhibiti mfumo wa nerve wa mwanadamu?
Kiungo kipi kinachofanyaje?
Kiungo kinachodhibiti mfumo wa neva kwenye mwili wa mwanadamu.
Ubongo.
Kweli? Kweli?
Kweli.
Kweli?
Kweli. Yeah.
Kweli jamani, kweli? Au wewe unajiamini na jibu lako?
Yeah, najiamini.
Najiamini. Kwa tuna shine ama tunashtuka?
Tuna shine.
Kweli?
Yeah.
Aya, 1 2 3, jamani, njoo tushine na Mwamvua. Je, mlikuwa mnajua? Ndio. Mlikuwa mnajua kwamba kiungo ambacho kinadhibiti mfumo wa neva wa mwanadamu ni ubongo? Ndio.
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 Aya, tuna shine, tunasema 1 2 3 kwa pamoja tuna shine. Mwana Skonga, Mwana Skonga, I'm already excited. Unaitwa nani?
Naitwa Blissful Adam.
Nani?
Blissful Adam.
Blissful. Unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma form 1.
Form 1. Je, kinyume cha neno safi ni nini?
Safi. Chafu.
Kweli? Unaonekana ni black?
Ndio.
Kweli?
Ndio. Ndio.
Kwa tuna shine ama tunashtuka?
Tuna shine.
Kweli?
Ndio.
Aya, 1 2 3, kwa pamoja tuna shine. Kwa Mwana Skonga bado naendelea kutafuta wanafunzi. Unaitwa nani?
Zainabu Miraji.
Zainabu Miraji. Unasoma kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Mimi nahitaji kujua nani aliongoza ama alitawala empire ya Mali? Mali Empire ilitawaliwa na nani? Sawa. Kweli? Sawa. Unashtukaje pale ambapo hujui kitu? Unashtukaje? Unashtukaje? Unashtuka hivi. Unaitwa nani?
Hemedi.
Hemedi. Unasoma kidato cha ngapi Hemedi?
Nasoma kidato cha kwanza.
Cha kwanza. Sawa kabisa. Nini maana ya demokrasia?
Demokrasia?
Tuangalie kule wanasonga tuone. Demokrasia ni nini?
Demokrasia ni kitu ambacho yani niseme kama siasa sijui. Ambayo inaongoza serikali.
Ambayo
inaongoza serikali.
Demokrasia ni siasa ambayo inaongozwa na serikali.
Mimi ndo naelewa.
Wewe ndio unaelewa hivyo.
Eh.
Nani mwingine unataka kusaidia ili aelezee kwa ufanisi? Uchague rafiki yako.
Awe pale yule.
Ah, tena jamani, twende anaenda kuonyesha rafiki yake atakayemsaidia. Anionyesha rafiki yako atakaye kusaidia. Mwana Skonga Medic analeta mpaka kwa rafiki yake ili amsaidie nini maana ya demokrasia, ili aelezee kwa ufanisi, au sio? Kijana unaitwa nani?
Onesmo.
Onesmo.
Ndio.
Unasoma kidato cha ngapi Onesmo?
Kidato cha pili.
Cha pili.
Ndio.
Sawa, mimi nahitaji uniambie kwa ufanisi nini maana ya demokrasia.
Ah, sijui.
Rafiki yake Amadi naye hajui. Sasa mimi nahitaji Amadi na Onesmo wote mshtuke, sawa? 1, 2, 3, kwa pamoja shtukeni. Wote mnashtukaje hivyo? Jamani, msipojua kitu tunashtuka. Tunashtuka. Sawa? Tunashtukaje? Sawa. 1, 2, 3, kwa pamoja tuna. Unaitwa nani?
Naitwa Alfan Laimu.
Afan. Nasema kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha pili.
Kitenzi ni nini?
Kitenzi. Kitenzi ni vitendo. Kwa mfano unaweza ukaambiwa, kwa mfano wa kitenzi anapika.
Kwa kitenzi ni kitendo ama kitu kinachoonyesha hali ya kutendeka. Kweli?
Kweli.
Kweli? Kweli?
Havionyeshi hali.
Ehe.
Vinaonyesha matendo.
Aha, inaonyesha nini?
Vinaonyesha matendo.
Sawa kabisa. Sawa, sawa. Kwa tuna shine ama tunashtuka?
Tuna shine.
Kweli? Mbona kama tunashtuka hapa?
Tuna shine.
Kweli?
Kweli.
Aya, tuna shine, tukishine tunaangalia juu. Sawa? Yaani like tuna shine up in the air. Sawa? 1, 2, 3, kwa pamoja tuna vijana, mjambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Ashrafu.
Ashraf. Unaitwa nani?
Tariki.
Tarik. Unaitwa nani?
Naitwa Frankie.
Frank.
Yeah.
Na Tarik na Frank ni na Ashraf, si ndio? Sasa mimi na swali langu ambalo linasema hivi. Which empire was ruled by Mansa Musa? Kila mtu aniambie kwa uelewa wake. Which empire was ruled by Mansa Musa? Which empire? Which empire? Which empire? Kwanza mnamjua Mansa Musa? Mansa Musa mnamjua?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hawa hapa kwanza. Nina watu wangu watatu. Jibu nini?
Ah, kwa kweli sielewi. Labda nimuulize huyu hapa. Hapo ngumu hiyo.
Jibu. Haujui nani alirule, haujui Mansa Musa alirule empire ipi?
Ah, hiyo sijaijua hiyo.
Hujaijua hiyo? Vipi hapo?
Hapana.
Haya, tunashtuka. Sawa eh? Tunafanyaje? Tunashtuka like a wake up call, sawa? 1, 2, 3, kwa pamoja tunasema tunashtuka, sawa? 1, 2, 3, kwa pamoja tunashtuka. Mwanasikonga, nimekutana na msomi hapa, si ndio eh? Unaitwa nani kijana?
Abdillahi Sale.
Nani?
Abdillahi Sale.
Abilai. Unasoma kidato cha ngapi Abilai?
Kidato cha pili.
Cha pili.
Ndio.
Sawa, mimi nahitaji kujua which government body makes law in Tanzania?
Law. Judicial.
Judiciary.
Yes.
Mahakama.
Court of Arm.
Court of Arm.
Yes.
Court of Arm. Sasa hapa mimi niko lipi? Judiciary ama Court of Arm?
Court of Arm.
Court of Arm ndio ina make law in Tanzania. It's a government body ambayo ina make law in Tanzania. Tuangalie wanasikonga kule, eh?
Nahisi hivyo.
Unahisi hivyo? Una uhakika?
Sina uhakika.
Hapo unasemaje jirani?
Parliament. Parliament.
Unaitwa nani kwanza?
Atibu Yasini.
Atibu.
Yeah.
Atibu. Kwa hiyo Court of Arm na Judiciary has make law in Tanzania.
No, hazimeki.
Kweli?
Yeah.
Una uhakika?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Mbona kama mimi na doubt?
Hapana, ni parliament ndio ina make law.
Ni parliament ndio ina make law.
Yes.
Kweli?
Yes.
Kaka, ulikuwa unajua hiyo?
Ah, mi najuaga biology.
Unajua biology tu.
Eh,
Ah, au sio? Hiyo ndio somo lako favorite.
ndio.
Kwa hiyo kaka Atibu kakusaidia au sio?
Ndio.
Ni kweli una uhakika?
Ndio, na uhakika.
Kwa tuna shine. Eh?
Tuna shine.
Ama tunashtuka?
Tuna shine.
Jamani Wanasikongo, ulikuwa unajua the government body ambayo ina make law in Tanzania ni parliament? Hatibu hapa kamsaidia kijana. Kijana kwa akishasema court of arm. Au sio? Alikuwa amesema ni kitu gani kingine? Judiciary. Lakini hivyo vyote havi make law in Tanzania. Na kwa pamoja tuna shine, sawa eh? 1, 2, 3, kwa pamoja tunafanyaje? Ulikuwa nami dada mkuu ambaye nimekuongoza kwenye kipengele chote hiki, na nikwambie bye kwenye kipengele hiki. Bye. Mambo vipi Mwanasikonga, karibu kwenye kipengele chako pendwa, mahali ambapo unajipatia maarifa mapya kila wakati, na hiki ni kipengele cha Kimbweta. Na kabla sija kutambulisha marafiki zangu wa leo ambao nitajadili nao mada fulani hivi ambayo itakuongezea maarifa, naomba kwanza ukatazame fact ya leo ili kujipatia maarifa zaidi. Welcome back Mwanasikonga, najua umejifunza kwenye fact ya leo. Je, ulikuwa unajua ama ulikuwa hujui? Basi kama ulikuwa hujui umejiongezea maarifa zaidi, na kama ulikuwa unajua basi endelea kuyakeep hayo maarifa. Sasa mada yetu ya leo inasema mchango wa wanafunzi katika kutatua changamoto za mazingira ya shule. Na marafiki zangu wa leo, kabla sijakutambulisha, naomba kwanza ujitambulishe wenyewe ili upate kuwajua. Karibu
Naitwa Anet Joshua Bay, nasoma Liwiti Sekondari kidato cha tatu.
Kwa jina naitwa Chila Washington Makarios, nasoma kidato cha kwanza.
Kwa jina naitwa Amos Joshua, nasoma kidato cha tatu.
Kwa jina naitwa Harriet Remigius Ngoda, nasoma kidato cha tatu katika shule ya sekondari Liwiti.
Mwanasikonga, natumai unafahamu marafiki zangu wa leo. Niko na Chila, niko na Harriet, Annette na Amos kujadili hii mada ambayo nimekwisha kukwambia, na hawa ni wanafunzi wa shule ya Liwiti Sekondari. Sasa ningependa kuanza na Harriet. Harriet, unaelewa nini kuhusiana na changamoto za mazingira ya shule?
Changamoto za mazingira ya shule ni kama mahangaiko au mikakati ya mwanafunzi awapo shuleni.
Tunasema ni hekaheka au matatizo ambayo anakutana nao mwanafunzi awapo shuleni au eneo la shule.
Kwangu, kwa uelewa wangu, changamoto za mazingira ya shule ni kama problems, yani challenges au hekaheka, matatizo yanayoibuka ndani ya shule.
Sawa kabisa. Nahitaji kujua mchango wa mwanafunzi katika kuhakikisha mazingira salama na rafiki ni upi? Mchango wa mwanafunzi ni upi? Tukianza na kwako Annette.
Ni kuwa kuhakikisha rasilimali za shule ni ziko salama, kuwa na ushirikiano karibu na walimu.
Mimi kama kwa uelewa wangu, nafasi yangu ni kama nikiona hali yote ya uharibifu natoa taarifa kwa mwalimu au uongozi wa shule husika. Nyingine ni kumsimamia tu mwenzangu ili afanye vitu sawa katika shule, ili tu shule ipo sawa kwa ajili ya watu wengine watakaokuja wasome kwa usalama pia.
Tunabidi kuhakikisha kwamba wanafunzi wote tunafanya usafi, tunasafisha vyumba vya madarasa na hata kuhakikisha kwamba shule iko salama.
Nafasi yangu au mawazo yangu mwanafunzi kama yani kutunza mazingira yetu ya shule na kutunza mazingira ya shule kama mfano ndani na nje ya shule. Kwa maana huwezi kutunza mazingira ya shule ndani ya peke yake ya shule, lazima utunze hadi nje ya shule.
Mwanasikonga, je, ni zipi tabia ambazo zinaonyesha uharibifu wa mazingira kwenye eneo la shule? Zipi ni hizo tabia?
Kuvunja rasilimali za shule. Rasilimali za shule, tukisema kuvunja rasilimali za shule ni kama mfano madawati na meza, kuchora, kuharibu, kuchora madawati.
Tabia ambazo zinaonesha kupelekea uharibifu wa mazingira, mojawapo hususan tuwapo shuleni, Ni watoto kutohudhuria vipindi darasani. Maana yake kwa lugha fasaha ni kukaa chimbo, kwa sisi tunavyotumia tukiwa shuleni. Kwa kama mtoto akikaa chimbo, maana yake unajua kitu chochote ambacho hakipo katika eneo lake ni uchafu kwa muda huo. Kwa sasa akiwa nje anakuwa ni kama amechafua mazingira yetu na ndivyo na anasababisha athari katika mazingira yetu.
Kama hapo ninavyoelewa kwangu ni kwamba wizi pia unachangia. Kwa ukosefu wa vifaa kama vya usafi, mwanafunzi anaweza kuvichukua na kuviba na kuvificha sehemu ambayo haitakiwi. Kwa hiyo usafi wa shule utakuwa hafifu sana. Kwa hiyo wanafunzi wataishi kwenye mazingira ambayo yani sio masafi na ambayo itatia hali ngumu. Kuna wengine watapata magonjwa kama kipindupindu na kadhaa, magonjwa mengine nachoelewa.
Sawa kabisa. Anet, unafikiri nini tukifanye ili kuepukana na hizi tabia za kupelekea uharibifu wa mazingira? Yaani nini tukifanye ili kijana aweze kusimama kwenye nafasi yake kikamilifu katika kuhakikisha analinda mazingira ya shule?
Nitahakikisha kwanza kutoa elimu kwa wanafunzi wenzangu kuhusu kwamba mazingira ya shule kuwa machafu kuna hasara gani anazozipata, na akitunza mazingira kuna faida gani ambazo atazipata.
Nachosii ni kwamba kila shule lazima iwe na sheria zake za kishule. Kwa hiyo wanafunzi wakifuata sheria za shule hakutakuwa na tatizo lolote litakalotokea.
Kwa upande wangu inabidi wote tuwe wawazi na tueleze hasara za kutokutunza mazingira na faida za utunzaji wa mazingira, na tuwe wepesi katika utoaji wa taarifa pale ambapo tukio baya linaweza likatokea katika shule au mazingira mbalimbali ambayo ni mbali na shule au humo shuleni.
Mimi kwa upande wangu ni kwamba sisi wanafunzi tushirikiane na walimu na viongozi pale ambapo panatokea uharibifu wowote ambapo panaweza pakasababisha athari za mazingira mabaya ya shule.
Mnafikiri ni jambo gani ambapo unaweza kumshauri mwanasikonga ambaye anatutazama sasa? Jambo moja tu kila mmoja amshauri mwanasikonga pale. Karibu Harriet.
Kwa upande wangu jambo la msingi ni kwamba tuwe moja ya yani tuwe ni moja ya mfano wa kuigwa. Ya, kama mimi nikiwa natunza mazingira naweka vizuri mazingira ya shule, unaweza hata ukamkuta mtu mwingine anatupa uchafu labda hiyo sehemu, ukamwambia bwana afanye hivi na hivi, ukamwelekeza. Wewe ndio unakuwa kioo au wa kwanza wa kuigwa, mfano wa kuigwa.
Katika mazingira yetu kuna faida nyingi ikiwa yapo salama na safi. Kwa mfano hapa shuleni kukiwa madarasa ni masafi na shule ni safi, kunachangia ongezeko kubwa la ufaulu shuleni na uelewa wa wanafunzi. Kwa hiyo basi ukitunza mazingira, mazingira nayo yatakutunza.
Kwa upande wangu mimi hapa nafikiri kwamba kila mtu lazima asimamie rasilimali za shule na kila kitu ambacho nipo ndani mwa shule. Usiposimamia, yani fikiria kama shule ni kama sehemu yako ya amani. Ukikaa pale unasikia amani, yani upati changamoto yoyote. Kwa hiyo ukifanya chochote kibaya unaweza kupata changamoto ukiwa unaishi shuleni pale.
Tunza mazingira ya kutunze. Kwa hiyo inabidi tutunze afya zetu pia kulingana na mazingira. Kwa hiyo hakikisha mazingira yako ya shule yawe masafi, sehemu unayokaa iwe ni safi, popote unapotembea na mazingira ya shule hayawe masafi, ili kulingana na afya yako wewe pia kuwa nzuri na ufaulu wako uwe mzuri kiujumla.
Mwana Sikonga, natumai umejifunza vitu vingi sana kwenye mada yetu hii ya leo ambayo ilikuwa inakukumbusha kuwa wewe una mchango katika kuhakikisha mazingira uliopo, aidha ni shuleni ama nyumbani ama kwenye jamii, unahakikisha yanakuwa salama, maana wewe una mchango mkubwa wa kuhakikisha unaleta maendeleo yenye mazingira salama. Natumai umejifunza nafasi yako, lakini pia umejifunza tabia ambazo zinapelekea uharibifu wa mazingira sehemu ambapo upo, lakini pia umejifunza nini tukifanye. Kijana, mwanafunzi, mwanasikonga, una nafasi ya kusimama vizuri kabisa kikamilifu ili kuhakikisha unayatunza mazingira ili nayo yaweze kukutunza. Usisite kutupia mchango wako wa mawazo yako ama kile ambacho umejifunza kwenye mitandao yetu ya kijamii. Utapata X, utapata Instagram, utapata Facebook na pia utatupata YouTube at East Africa Television. Na mimi dada mkuu wako nilikuwa nawe pamoja kukuongoza kwenye kipengele hiki mwanzo mpaka mwisho. Dada Rebecca Muna, dada mkuu Rebecca Muna, au sio? Basi usitoke kwenye runinga yako, vipengele bado ni vya moto vinavyokuja sawa kabisa. Basi kwa pamoja mimi na marafiki zangu tunawaambia bye.
Kwa
Kwa majina naitwa Shadia Ajab Nyanga, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Liwiti. Mtu wangu wa leo ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan aliyezaliwa tarehe 27 Januari mwaka 1960. Alizaliwa katika kijiji cha Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja, na ndiye aliyekuwa makamu wa rais kwa miaka 6. Nimekosea. Alikuwa makamu wa rais kwa miaka 6 kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2021. Na baada ya kifo cha hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli ndipo alipopewa nafasi ya urais mwaka 2021. Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu wangu kwa sababu ni rais wa kwanza wa kike kutokea nchini Tanzania na pia ni mzazi mwenye upendo anayependa usawa. Pia tunamshukuru sana kwa kutujengea shule yetu ya Liwiti. Tumepata shule iliyokuwa nzuri, mazingira mazuri na pia madarasa yaliyokuwa mazuri, huduma za afya na miundombinu, mfano mradi wa reli ya SGR, mradi wa umeme wa Julius Nyerere na pia ujenzi wa barabara. Tanzania yetu itang'ara sana tukiwa na rais kama huyu Samia Suluhu Hassan. Ninampenda sana kutoka moyoni na namtakia maisha yaliyokuwa marefu na kutuongoza vizuri. Asanteni. Huyo ndiyo mtu wangu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Warohoni ukweli kabisa na kukuna chani toka moyoni, peke yako umekaa, you're the only one, yeah, baby. Na wataalifu nimempata mwenyewe, huyu ndo ananifaa na nisitake kitu lazima tunipewe, sone na wakataa nami naahidi, nami naahidi, oh. Chaguo langu ni wewe, chaguo langu ni wewe, sina wa zaidi, sina, sina, nitakupenda milele. Pwita, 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 pwita.
Up on the air, mziki mi nafanya toka nipo chekechea, nilipotoka mbali so zirudi nitapotea, mbele kiza kimetanda soni wapi naelekea, bado tuna haso kufa na kupona, na tunachofanya Mungu anatuona. If you stay for the truth, you never stay alone, so we never go down, we wanna go up. Na kwenye hii safari kuna wengi wamepotea.
Mwana Skonga, natumai umeburudika, umejipatia maarifa ya kutosha, lakini kwa pamoja tumepima maujanja ya akili waliokuwa nao wanafunzi wa shule ya sekondari Liwiti. Haya, Liwiti Sekondari,